Jiji la Mwanza lina wilaya hizi, lakini idadi ya watu ni wengi mno. Hata hapa Kisesa tu ukiangalia ni kama wilaya tu. Nasema uongo ndugu zangu? Haya mniachie mimi. Siwezi nikatamka hapa, wataanza kusema hizi ni kampeni. Mniletee diwani, mniletee mbunge na mimi mnilete ili tukafanye maajabu. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Kisesa, mambo mengi tumeyafanya. Hakuna mtu alitegemea meli 5 zikarabatiwe na zingine kununuliwa kwenye ziwa Victoria katika miaka 5 tu. Wakati meli ilipozama ya MV Bukoba, watu zaidi ya 1000 walifariki na wengine tuliwazika pale Igoma. Imepita miaka karibu 20 na kitu, luluwata tutagulile. Sasa ukiona mtu ana struggle mpaka anafanya haya, mjue ni kwa sababu yenu. Tanzania hii hakuna mtu alitegemea. Baada ya baba wa taifa hatukununua ndege. Leo tuna ndege 11. Na katika miaka 5 mingine tunataka tununue ndege zingine 5. Zingine za mizigo ziwe zinasafirisha samaki na mizigo mingine kupeleka Ulaya. Hii mipango, hakuna chama kingine chenye mipango hii. Kwa sababu wataanza kusema hela hatuna. Mimi najua hela ziko wapi. Na ndiyo maana nakuja hapa kuwaomba ndugu zangu. Hakuna mtu alitegemea katika miaka 5 tusambaze umeme vijiji 9,570. Tulivikuta vijiji 2,018 tu. Miaka 5 vijiji 9,570. Vimebaki vijiji 2,600, kwa sababu Tanzania nzima ina vijiji 12,228. Kama tumeweza vijiji 9,570 kwa fedha zetu, hivi vijiji 2,600 vitatushinda? Ndiyo maana tunawaomba kura ili hii kazi tuliyoianza tukaitimize. Na ni lazima ili tulimalize. Wale wananchi wanaoishi milimani wanakubaliwa kukaa mle na hakuna hata mtu mmoja atakayetolewa, na awe chama chochote, maendeleo hayana chama. Diwani alichomekea kuhusu barabara, anafahamu mimi ni napafahamu huku pote pale mpaka kwa mzee Iseme napafahamu. Nasema uongo? Ninachotaka kuambia, tuchagueni. Yale mambo yaliyobaki tutayabeba. Ninawashukuru sana ndugu zangu. Nimeingia Mwanza, nimeingia kwenye jiji la Watanzania. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Wangapi watanipa kura jamani? Wangapi watanipa kura? Basi tupeni kura madiwani, wabunge, na mimi naomba kura. Lakini leo Mwanza mmefunika. Yaani kuanzia Kisesa watu wamejaa barabara yote. Ndio maana nimeahidi kule kwamba badala ya kuwa na wilaya mbili katika jiji la Mwanza, nitakapochaguliwa nitaongeza ziwe wilaya 3. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Ojani Pombe Magufuli kura pyeto gantolele.